Hello, hello, hello my people, mko aje? Kama we ni Kemboi na kuna watu umehostiwa na wao nyumba moja, make sure siku ya leo wote unawacheki kama wako sawa. Kama wewe ni dalala na hujapata hiyo location mahali msichana ametolewa kama amekufa, alikufa 2 days ago, imesemekana alikufa 2 days ago, anaweza kuwa Mghana, Mkenya, ni Mblack, ni mweusi. So anaweza kuwa Mghana, Mkenya, Muethiopia, yeah, Sri Lanka, vitu kama hizo. Sasa sijui kuongea hizi lugha zingine. Let me talk about Wakenya kwanza, tutafutane wenyewe kwa wenyewe, wengine watajitafuta pia wao. Tafuta mwenzako, kama una hiyo location una inbox na kupea hiyo location, unaangalia kama kuna dalala wenu asaipeleka msichana huko. Let us tuchekiane tujue kama tuko sawa. Ni sawa, kuna msichana amekufa mahali na msichana ni msichana mwenzake hanajua, like mimi naweza kuwa najua kuna mtu anafanya hapa chuma, wakati unatupa uchafu unapata msichana ndiye anaingia, alimpata ndiye anaingia. So akajua tu, unajua Kemboi wanachuana, unakuta uko na kabagi kako kadogo umevaa baya yako, unajua tu huyu ni Kemboi. So inasemekana huyu msichana alikufa 2 days ago. Waliita ambulance, ambulance ikakuja ikapata amekufa, ambulance ikaita polisi, polisi ndio wametoka na hawa na hiyo maiti, then the family imetoroka. Sawa. Sasa kama wewe, nisiongee mambo yangu, unajua siku hizi hamuniamini, hebu nicheze voice.
Bedroom mwili ya msichana mwingine ingeenda kuwekwa mochari kaa huko for so long without kujulikana. It's better Dalala, kama uko hapa tafadhali. Kama uko hapa na unajua ulipeleka msichana kwa hii location, tafadhali tafadhali jitokeze tu useme ulipeleka msichana na utupatie sura ya msichana. Juu watu wanaendanga hivyo wanakuwa missing. Unasikia kuna mtu alienda missing, hajulikani alipo 2 months, 3 months. Tafadhali Dalala, Dalala, location imetumwa hapo. If you know you are the Dalala who took the lady to that location, please come out with the face of the lady so that we can know the lady. Kuja na useme ulipeleka msichana huko, utupe na sura ya msichana tafadhali, tafadhali, at least ndo ajulikane. Madalala, msijifiche tafadhali. Mkisikia kitu kama imehappen, msijifiche, jitokezeni tu. Ya, jitokeze tu useme wewe ndio ulipeleka msichana pale. At least we could tuone tunaweza nini tafuta solution gani. Kwa sababu mtu sasa kama huyo amepelekwa huko hajulikani, hatujui ni nani, akae huko. Mtu aende missing hivyo, familia yake inajua ako kazi, of which msichana alishakufa kitambo. Tafadhali Dalala, kama unajua ulipeleka msichana pale, jitokeze useme I take the lady there, I didn't know if it was a bad location, sikujua, mimi nilipeleka msichana kazi. Na utupe na sura ya msichana tafadhali. Yeah.
Ya dalala ajitokeze tu aseme ni yeye alipeleka msichana, apeane picha ya msichana. From there msichana nini? Msichana afuatwe juu hiyo maiti imeenda kutupwa pale kama unknown. Ikitupwa pale unknown itakaa tu siku mbili tatu ndio hiyo imewekwa. Sasa tutaishi kutafuta wenzetu miaka yote. Unaona? We, mimi sinataka kukemboi juu kazi ni mingi huku. Nimekutana na hii video na hii voice. Acha kazi niue kuliko Mwarabu.